Marhaba, mjambo. Leo ni siku ya nini?
Leo ni siku ya mwalimu duniani. MbeyaYetuOnlineTV imetembelea wanafunzi katika moja ya darasa katika shule ya msingi Mwenge iliyopo jijini Mbeya. Kila mmoja katika wanafunzi hawa ana ndoto zake katika maisha yake ya baadaye.
Unapenda kuwa nani wewe?
Mwandishi wa habari.
Mwandishi wa habari.
Napenda kuwa mwalimu.
Unataka kuwa nani?
Mimi kuwa engineer.
Unataka kuwa engineer eh?
Ndio.
Mimi napenda kuwa dokta.
Daktari.
Ndio. Naitwa Felix.
Unapenda kuwa nani?
Mwalimu.
Napenda kuwa engineer.
Unataka kuwa engineer?
Naitwa Frank Godfrey. Napenda kuwa rubani.
Leo ni siku ya walimu duniani. Nimetembelea katika shule ya msingi Mwenge. Nakutana na mwalimu mkuu wa shule hii, Mwalimu Sendo. Mwalimu Sendo, hebu elezea siku ya walimu duniani na namna ambavyo wewe unadhani kwamba walimu wana nafasi gani kwa kuifanya jamii iwe katika hali hii iliyokuwa nayo.
Kama ulivyosema, naitwa Mwalimu Leonard Msendo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwenge. Kimsingi binafsi ninaiona siku ya mwalimu duniani kama siku kubwa ambayo ina mark point kubwa kwa walimu. Kuanzia siku hii imeandaliwa na wenzetu na mpaka siku ya leo, lakini tunajaribu kuiona siku hii kama vile watu wanajaribu kuibeza na kuishusha thamani wake tofauti na ilivyokuwa kwa wenzetu huko siku za nyuma. Na hususan ukichukulia kwamba mwalimu ni mtu ambaye anatengeneza professional na kada zingine zote. Kada ya walimu inatengeneza madaktari, inatengeneza mainjinia, inatengeneza watu wa fani mbalimbali, watu wa ugavi, mabenka na watu wengine wote ni zao la mwalimu. Lakini kwa ulimwengu wa leo na siku ya leo, na hususan kwa nchi yetu ya Tanzania, jamii imefika sehemu imeanza kuibeza siku ya mwalimu na kumbeza mwalimu hata katika mazingira yake ya ufanyaji wa kazi.
Wanafunzi wengi sana wanapitia katika mikono ya walimu. Wanatoka katika nafasi hii wanaingia katika nafasi nyingine. Labda thamani yenu bado iko inaonekana katika jamii.
Kimsingi tunatengeneza jamii, ni kiwanda cha kutengeneza jamii. Tunachakata watu kwenda katika hali ya material ambayo wanazalisha vitu vikubwa na uzalishaji mkubwa wa taifa. Lakini uthamani wetu leo kama walimu umeshushwa kwa namna moja au nyingine. Utakuta mtu anakosa kazi ya udaktari, anakosa kazi ya uinjinia, anakosa kazi ya wanasheria, anakimbilia kwenda kuingia kwenye kazi ya walimu. Kwa hiyo walimu imekuwa kama ni jalala la kuficha watu na kuficha watu wengine. Na taaluma hii ilitakiwa ichukuliwe kwa namna ya pekee sana, kwa maana kwamba ni taaluma mama ambayo imekuwa ikizalisha taaluma zingine zote. Lakini huwezi kuta mtu anatoka kwenye kazi ya walimu anakimbilia kuwa engineer, anatoka kwenye kazi ya walimu anakwenda kuwa mwanasheria, anatoka kwenye kazi ya walimu anakwenda kuwa daktari. Lakini badala yake watu wanatoka kwenye kada zingine na kukimbilia kwenye kazi ya ualimu, kana kwamba imekuwa ni kopo la kukusanya kila baya na kuja kwenye walimu. Na badala yake sasa unakuta kwa namna moja au nyingine maadili ya kazi yanaporomoka kwa sababu kuna watu wameingia kujificha ambao sio walimu katika uhalisia. Na tukishuhudia kwamba kazi ya walimu ni wito, tunatengeneza watoto, tunakuta mwalimu ni mwanasheria, mwalimu ni hakimu, mwalimu ni daktari, mwalimu anafanya mambo mengi ya malezi, lakini pia anafanya kazi ya counseling and guidance kwa watoto.
Mahusiano na wazazi kwa kiasi yapo, ila kwa kiasi kingine kuna wazazi ambao hawajatambua umuhimu wa wao kuwa karibu na walimu kwa ajili ya kuitengeneza hii jamii. Kuna kipindi mzazi, I mean mwalimu anaweza akawa labda ana shida, mwalimu ana shida labda na mzazi kuhusiana na jambo ambalo mtoto limempata, lakini uhusiano wetu au ushirikiano, mzazi anaweza hata asije hata kusikiza ni tatizo gani ambalo mtoto limempata. Kwa hata kwenye changamoto za kitaaluma, matatizo mengine ambayo yanatokeza shuleni, kuna baadhi ya walimu, I mean wazazi wanaitikia, lakini kuna baadhi ya walimu, wazazi ambao hawaitikii. Kwa hiyo kuna ambao wametutengenezea sisi ufa kuonekana kama mwalimu ni mtu ambaye labda ukishamuita tu na kutaka kutatua tatizo la mtoto, wengine hawaoni umuhimu.
Unadhani nini kifanyike sasa ili kuondoa ombwe lililopo baina ya walimu na wazazi?
Mimi ambacho nakiomba, naomba wazazi watambue thamani ya mwalimu, wajue kama wanaitwa basi kuna jambo muhimu ambalo wanatakiwa kuja kulisikiliza, na mengi ambayo tunaita ni juu ya watoto wao, tuweze kuwasaidia tujenge kizazi ambacho baadaye kitakuja kuwa kizazi kizuri.
Sisi tuko hapa kuwatengeneza watu watakaokuwa ni potential kwa taifa hili. Kwanza kwa nidhamu ya hali ya juu na uadilifu wa hali ya juu, ili waweze kulitumikia taifa hili kwa wakati wote kwa uadilifu kama Mheshimiwa Rais anavyosisitiza.
Kwa hiyo ni kipindi pia cha kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alithamini sana ualimu ambao mpaka sasa umetuweka kiuchumi tulikotoka, tunakwenda wapi na tuko wapi mpaka sasa. Changamoto tukianza kuangalia za mahusiano kati ya shule na wazazi. Shule ni mali ya jamii. Kama shule ni mali ya jamii, sisi sote tunapaswa tushirikiane, wazazi na walimu. Kama tunapaswa kushirikiana wazazi na walimu ili hao watoto waweze kuwa na maadili mema, siasa zinaingilia katika utendaji. Hicho ndio kikubwa.
Unadhani nini kifanyike sasa ili kuweka uwiano sawia?
Siasa ijitenge na utendaji ujitenge.
Kutoka hapa katika shule ya msingi Mwenge iliyopo kata ya Rwanda jijini Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.